Thank you, we bless you once again. Thank you, Lord, for your grace. Asante kwa neema na upako mwingi katika ibada hii yetu. Last week tulikuwa na ibada ya breaking the limits and barriers. Na leo Bwana tuko na ibada ya kudecree mambo katika anga yetu. Na neno lako linasema tukitangaza kila neno katika maisha yetu litatendeka. Kubali ukaponye mtu mgonjwa, ukafungue mtu aliyefungwa, ni kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Salimia mtu mwambie your miracle is here right now. That's why you are here. Bishop Muriuki, kwa wale wanatuangalia through YouTube na maybe Facebook, nampenda Yesu kwa kuniokoa. Hapa ni Chuka Kingdom Evangelical Christian Church. We are in Tharaka Nithi County. Na wakati umetembea hii county, make sure kwamba umepitia ukitusalimia na Mungu atakubariki. Ningependa niweze kuleta theme ya ujumbe wa leo, na is a kind of a question. Ni kama ni swali tu na kuuliza, au nataka kuandaa mawazo yako ndio uweze kujua kukanusha kile adui alisema. Na ninauliza, who said that? Who said that? Nani alisema hivi? Praise the Lord. Tuko katika kipindi ambacho watu wanasumbuka sana na kile watu wanasema. Lakini niliambia watu juzi tulipokuwa na revival ya siku 3, nikawaambia maisha ya mtu inaweza ikafungwa na mtu mwenyewe, inaweza ikafungwa na watu, na inaweza ikafungwa na walio kukuza, waliokulea kutoka chini. Ile neno mtu anaongea katika maisha yako ni la maana sana. Kuna wakati ulikuwa innocent, wewe ni mtoto mdogo, una smile kwa kila mtu. Unajua mtoto wa siku 10, miezi 2, mwaka moja, unaweza ukuta anasmailia nyoka hata simba. Lakini the more una grow up, unaelewa ya kwamba kuna vitu ni deadly katika maisha yako. Kuna watu ni wazuri sana, wana work hard katika maisha, lakini hata ukampatia 1 million today, after miezi kidogo atarudi kwako tena. Nimewahi kutwa na watu anakuambia, man of God, mimi nimepewa pesa na mdosi, akaniambia hii ni shukrani, umenifanyia kazi miaka nyingi vyema, nataka uende uanze kazi yako. Lakini after that yule mtu akienda ile pesa inaisha. Ameajiriwa maybe kufuga ng'ombe za mwingine ziko sawa, lakini yake hawezi. Kuna watu wamefanya business studies lakini hawezi weka biashara hata ya kioski. Kuna mwingine hajui kuandika lakini anaweza akamanage biashara kubwa kubwa, maana kuna mtu anga yake imefungwa na mwingine hajafungwa, anatembea akiwa na neema ya kufanikiwa. Si kila mtu anaweza akapata upenyo vile unapata. There are others who struggles, wanang'ang'ana ndio waweze kupenya. Ndio nikasema nitakuwa na maombi leo ya ku break the barriers, maana jela inakuanga imejengewa kuta. Praise the Lord. Inajengewa ukuta na huwezi ingia na ukuta, either uingie through door, na lazima uingie ukiwa na sababu kwa nini unaingia. Kuna watu walijiingiza kwa vifungo wenyewe wakijua, and there are others ambao waliingizwa by force. In the book of Joshua chapter 6 verse 1 inasema Jericho ilikuwa imefungwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hivyo unaweza ukute mlango umefungwa ni kwa ajili ya mtu mmoja, ukute ya kwamba mlango umefungwa ni kwa ajili ya wewe. Sasa Jericho ilikuwa imefungwa.
Utaingia ukuti hakuna watu wazuri na hakuna watu wabaya. Praise the Lord. Na mara nyingi hawa wabaya ndio huwa wanaonekana kama ndio wanafaa. Hata saa hii tunaingia katika kuchaguana, the evil men ndio wataonekana kama wanafaa sana, na unasikia watu wanasema mtu ni huyo, lakini ukimuuliza the reason why, kwa nini mtu ni huyo, hana sababu ya kwa nini mtu ni huyo, lakini anamfuata kwa sababu watu wengine wanaofuata. Hebu sikiza vile maandiko yanasema hapa katika Jeremia chapter 5 and verse 26. For among my people are found wicked men. Katikati ya watu wangu wamo watu waovu ndani yao. Hata katika familia yenu kule umezaliwa, kuna watu waovu ndani ya watu wenu, kuna watu wazuri ndani ya watu wenu. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu barriers, barriers husababishwa kuweko na watu. Kuna zingine ni ukoo wenu, zingine ni kule ulizaliwa. Maana maisha ya mtu imejaa au inakamilika kupitia vitu zile zinawekwa. Kuna watu wamedeposit pesa yao kwako, and some of those people walideposit pesa ambazo zimefanyiwa ibada. Niko na watu kadha hapa, mtu ameishi, ameswagu, amesoma, lakini anafanya kazi ya ngiri nne. Mmoja alikuja kabla hata hajafika kwa madhabahu, nilimwambia alete barua. Zile maroho ilikuwa ndani akalipuka akazitupa. And then finally nikimwombea nikarealize that kuna mtu alicontribute kwa fundraising yake ya shule, lakini ameleta ile pesa akiwa amezifanyia ibada za kiuchawi, akasema akisoma na hii hatawahi fanikiwa. After prayers haikumaliza wiki mbili akapata kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaja ameajiriwa ndio, lakini wenzake wanapromotiwa every day, every year wanainuka, yeye ako pale. Alipoambiwa na mwenzake na kwa sababu hii si siri, mnajua Masi ndiye alikuwa amekaliwa hivyo. After ibada alipata kazi within 2 weeks. Mwenzake waliokuwa anafanya naye akamwelezea ushuhuda yake, akamwambia ninaenda kwa huyo pasta na akiniombea hata mimi najua nitafunguliwa. Alipokuja tukaomba na yeye akafunguliwa. Sasa na yeye pia anafanya kazi ile alikuwa anataka, maana alipromotiwa. Sasa nataka kusema namna gani? Unaweza ukawa unaishi kung'ang'ana, unapigana vita ya mwili na watu, lakini waliopigana na wewe walipigana na wewe kiroho. Ndiyo Biblia inasema katika Isaia, maana nataka tusome ndio niweze ku make some declaration nikiwaombea tumalizie. Isaia 65 kuanzia mstari ule wa 16. Maana uko na nguvu za kubadilisha maisha yako leo, uko na nguvu ya kubreakthrough. Yani mali adui amesema utapita, ukapita, maana una mtu wa kukushika mkono. Kuna watu wako jela ya kiroho ndani, and there are others ambao wanasukuma waingie. Inua mkono useme, my father, my father, mali ya adui wanataka niingie, iwe ni kwa jela yao wanikamate wanifunge. Ninapokea fresh anointing leo, hawataweza kunifunga, nitasonga mbele kwa jina la Yesu. Niliambia watu last week kuna tofauti ya ibada. Kuna Bible study ambayo tunafanyanga second service, But hii sasa ni ibada ya kudecree, ni ya kutangaza, kwa sababu tuna break zile vitu ambazo rohoni zimeishi imefunga watu. Juzi nilikuwa naombea watu hapa, maana kila siku Wednesday, Thursday, Friday, hizo siku tatu kuwa na mikutano, nilikuwa naombea watu. On Wednesday, dada moja ambaye ameishi amehangaika maisha yake, amejaribu mbinu zote, haisomi. Nilipokuwa namuombea nikaona ako kwa giza, and then nikatangaza toka kwa hii giza. Aliporusha mkono alikamata koti yangu, tulikuwa hapa. Alipokamata koti akakatalia na piga nduru. But yeye sasa kitu fani kuliko aite Yesu, alikuwa anaita mama yake. Alikuwa anaita mama yake amtoe. Kuna mahali mama yako hawezi akakutoa, unahitaji Yesu akutoe, lakini mama yako hawezi akakutoa. Kuna shida anaweza akashughulikia, lakini kuna shida your mother, your father hawezi, inahitajika mkono ulio na nguvu ukutoe mahali umewekwa. Praise the Lord. Aling'ang'ana, si tukaita Yesu. Finally ilibidi, maana ilibidi nikatoa koti nikaachia yeye hapa, tulikuwa hapa. Asha wamejaribu kumbandua because ni kama uko kwa hatari, alafu umeona mtu anaweza akakusaidia, unamshikanga unamwambia uniache, lakini kitu fane yeye alikuwa anaita mama yake. Nimekuja nikuambie hivi, kuna mahali your mother, your father hawezi akakutoa, but finally msichana akafunguliwa. Ndio nataka kusema hata leo kama uko hapa, ni kweli tunakuona unatembea, lakini katika ulimwengu wa kiroho you are in a total darkness. Leo utapokea mwanga, utaanza kuona njia, utachomoka. Kuna watu rohoni wameolewa na mapepo, na ni ngumu huyu mtu kupata mtu wa kumuoa physically, na kama ameolewa, because mapepo inaweza ikaamua kunyang'anya mtu mke, mume. Unakuta mtu akilala analetewa mwanaume wa kipepo katika ndoto. Unakuta mtu amelala unaletewa mke. Sasa unakuta physically mambo haya yakihappen spiritually, hauwezi kaa kwa relationship, maana spiritually umeshaolewa. Hebu enda ukute wale watu wana struggle sana wengi, maana hapa nimefungua wengi. Anakuambia yeye kuanza biashara si shida, lakini wezi inainuka inafika mahali imeisha. Ukifuatilia huyo mtu kiroho ashakufa. Wengine anakuambiaga mwenyewe hata aliona mazishi yake. Sasa mtu akikufa physically hawezi kuwa na urithi. Kwa hivyo wakikuua kiroho, wanaiba ile nyota ya baraka zako na wanaanza kupea watu wao. Shetani huwa anatumia ujanja kupora watu. Vile tuna mikora physically, spiritually kuna robbers. Kazi yao ni kuiba, lakini kwa jina la Yesu, Yesu alikuja ili tuweze kuwa na neema ya restoration. Na mimi naongea na the heavy anointing. Yeyote ambaye mali yake ilichukuliwa kwa ndoto, unakuta umelala unaletewa makoes. Ukiamka unaamka wewe unafikiria ni kawaida, lakini unaanza kustruggle. Inua mikono yako, sema my father, my father, sitamalizia na umaskini, nitamalizia vyema kwa jina la nani? Unajua kila kitu ni kwa imani. Wale watu ambao unasikia wanaitwa wachawi, si eti wako na nguvu kuliko Wakristo, lakini Christians they are ignorant kwa mambo mengi. Hata hiyo kupiga kura unasikia kesho kuna mtu atakaa ameimba watu wa Mungu watapigiwa kura lakini unakuta wenye dhambi wameenda wamepiga, wachawi wameenda wamepigia mtu wao, lakini wewe Mkristo umelala. Alafu ukifika unasema ila hii imekuwa kubwa sana, lakini wao Githeri man amesimama na githeri yake apigie mlevi mwenzake labda, lakini wewe unasema kwa imani. Mambo ingine si kwa imani, ni ujitokeze upige kura. Hapo si imani, maana kila mtu amepewa na amepata message. Hata mimi nimepata hata ya IEBC leo ya kuniambia nijitokeze nipige kura kwa amani. Wangapi wamepata ya IEBC? Umepata? Kama umepata basi enda upige kura. Maandiko yanasema hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye hapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli. Na kwa kuwa taabu za kwanza zimeshauriwa, na kwa kuwa zimefichwa machoni pako. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Praise the Lord. Sasa nimekuja nikuambie hivi, hakuna mchawi, mganga, hadui yako na nguvu ya kukuzuia kuingia mahali unataka. Ndio naona kuna watu wengi wamesimama kuwa MP, governor, senator, na kila mtu ana imani na akiongea, hata ule anaonekana unaona kama atashindwa, ana imani ya kwamba nitakuwa winner. Maana maandiko yanasema ya kwamba hata itakuwa. Ndio nikauliza who said that? Maana vinasema ya kwamba hata itakuwa. Sasa meaning that hatutegemei vile watasema, inategemea vile utaona, because as a man thinketh so he is. So Biblia inasema ya kwamba hata itakuwa yeyote atakayejibariki hapa duniani, sio mbinguni. Vitu zangu haziko mbinguni, ziko hapa. Atakayejibariki hapa duniani hatakuwa amejibariki kwa Mungu wa kweli, na atakaye hapa hapa duniani hata hapa kwa Mungu wa kweli. Nimekuja niongee na mtu aliyefika mwisho, anayengojea watu ndio wamsaidie, aelewe ya kwamba kwa kuongea kwako inaweza ikakufungulia mlango. Maandiko yanasema hata itakuwa atakayejibariki hapa duniani atakuwa amejibariki kwa Mungu wa kweli. Halo, wangapi wanaabudu Mungu wa kweli hapa? Now, ikiwa unaabudu Mungu wa kweli, stop blaming others. Wacha kulaumu watu, anza kuamini ya kwamba Mungu ndiye anayepeana, na ukikaa kwa Mungu hata kama hakuna njia itapatikana. Maandiko inasema Moses akaambiwa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Ni kweli kuna bahari, huku kuna adui, lakini Mungu hata mahali hakuna njia, kwa macho ya wanadamu hutengeneza njia. Ninaongea na mtu aliyefika mwisho wa maisha, nikwambie mahali umefika mwisho, hapo ndio Mungu anaanza, na akianzana na wewe utafika salama. Lakini utakapoinuliwa, usije ukainua moyo wako ukamsahau Mungu. Maana Deuteronomy chapter 8 verse 18 anasema utakumbuka ni Bwana Mungu wako anayepatia nguvu za kupata utajiri. Somebody say that. So itakuwa atakayejibariki. Halo, atakayejibariki. Si kama unanielewa. Kiingereza inasema so that he who blesses himself in the earth shall bless himself in the God of truth. And he who swears in earth shall swear by the God of truth, because the former troubles are forgotten, and because they are hidden from my eyes. The former troubles. Si ati huyu mtu alikuwa apitii mambo, lakini kwa sababu amejua kujibariki. Stop blaming people. Hata kama mama hakukupeleka shule, hata kama hukupelekwa ile kozi ulitaka, hata kama hakukupia shamba, saa hii wewe ni mtu mzima, Wacha kuwalaumu, prove to them that I'm a man enough. Never give up in life. Praise the Lord. Mhubiri mmoja alisema never give up, maana ukikata tamaa kuna mlango umefungua wa failure. Praise the Lord. Leo hii you quit, wache shule, kuna mlango umetengenezea wale wako nyuma yako. Leo hii ukizaa ukiwa hujaolewa, ukiwa kwenu, kuna mlango umefungua, itabidi upigane na hiyo mlango ufunge tena. Praise the Lord. Hallelujah. Unakata tamaa, unakuta mtu ana meno 32 anataka kujiweka kitanzi, eti anasema hapendwi. Nani anapendwa hii dunia na watu wote? Sasa nguruwe juu inachukiwa na dini nzima ya Muhammad, na kuna mnyama mnono kama nguruwe, ha? Nguruwe imechukiwa na hata hapa kuna wale hawakuli nguruwe, na Muslim wote wacha kukulata, ikikaribia mosque inafungwa na nguruwe inanona. Ambia mwenzako menyasi yako, achana na mambo ya watu. Jua kujinenea maneno ya baraka ukisimama mbele ya Mungu, na ndivyo nataka tufanye saa hii, because I don't know who said that. Nani alisema huwezi olewa? Nani alisema huwezi pata kazi? Nani alisema huwezi nunua shamba na ujenge? Nani alisema huwezi? Who said that? Sawa, alisema. Na wewe unasema nini? Maoni yako ndio nataka kusikia. Unasemaje kwa maisha yako? Unaona picha gani? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kale, unaonaje wewe kwa maisha yako? Ni kweli kuna vile watu wanaona, lakini wewe unaonaje? Unaona ukifaulu? Inua mikono yako juu nikubariki. Father, huyu mama anaona kufaulu. Ninaachilia neema ya kufaulu juu yako. May the Lord touch you now. Neema iwe juu yako, iwe juu yako. Ndio hiyo neema juu yako, moto ulao juu yako. Hiyo kitu umekalia hivyo ndio nimekuposition katika level ingine. Receive the grace of God. Kama umeona ukifaulu, ninasema pokea hiyo roho ya kufaulu. Receive it now. Pokea, pokea, pokea. Ba, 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 ba. Ninasema pokea hiyo roho ya kufaulu kwa maisha yako. Hiyo tu ndio kazi ya pastor. Aongee neno uliamini lifanye kazi. Wewe unaonaje? Unaona baraka ukifaulu. Siinue mikono nikubariki. Hiyo ndio ibada ile nitakuwa nayo leo. Yaani vile unaona. Meaning that kama uoni hata nikikuombea haiwezi fanya kazi. Inua mikono tu. Hata sihitaji kuongea mambo nyingi. Na ubarikiwe kwa jina la Yesu. Hiyo mikono yako iguzwe na baraka za Mungu kutoka leo. Upanuke katika njia zako. Receive the grace. Pokea hiyo neema. Na inakuwa tu kazi ya kuhani ni kuongea neno, na wewe unaamini inakuwa. So I don't care walisema nini. Si uko tayari na mimi niseme baraka juu yako? Wangapi wako tayari? Amen. Pigia Yesu makofi. Nataka sasa ujiandae kubarikiwa. Maana ni kweli walisema, na wengine waliosema walikufa, hawako. Nilikuwa nachekeza watu juzi, nikamwambia jamaa moja, anasema, anaambia ndugu yangu, na hata mimi aliongea na mimi. Unajua ni vizuri hivi unatembea tembea ushago, maana unajua kazi ya upasta. Unajua yeye ameona pasta, unajua kuna pasta ako serious na kuna pasta hayuko serious kwa kazi. Ni kama vile hata bunge kuna wanaume they are not serious na wako huko tu na hawatarudi. Lakini kuna wengine they are serious. Hata asiporudi kwa hiyo anapewa kazi nyingine. Pastor, God bless you. So Unakuta yeye ananingojea vile alingojea wengine. Maybe anaweza akuwe ndio mchawi wa hiyo kijiji. Unajua mchawi si lazima awe na pembe. Yule mchawi hatari ni wa maneno. Do you know watu wanaongeaga mpaka na mikono, mpaka na miguu, akifanya hivi amekukamata. Yaani mnakaa kama muamini kile nasema. Fungua Proverbs. Kuna watu serious sana in life. Wanajua kuongea. Nataka kuonyesha hii halafu nikwambie kile nilikuwa nakwambia ndio tuombe. Proverbs chapter 6 and verse Shalabagada. Mashalabagada. Thank you, Holy Spirit of God. Verse 12 inasema hivi, Methali 6:12. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, kama huyo nilikutana naye. Unajua aliniambia nini? Ndio, anaambia juu hii kazi ya upasta ni ya siku kidogo inaisha, unarudi hapa tulime. Yaani you can imagine ananingojea nikalime. Na mimi mwenyewe niliapa tukilima na maimamu. Nikamwambia nikiwa mtu mkubwa sitawahi lima. Labda nilime na pesa. Lakini mikono. Because sisi ilikuwa ni ulime, school fees ni ulime, kila kitu ni kulima. Yaani ilikuwa by saa 5 umepimiwa ibuti 10 au 5 ndio umalize ndio kule lunch. Kama hujamaliza hakuna lunch. Hiyo miaka yetu ulikuwa unachapwa hata ukikula sana unachapwa, usipokula sana unachapwa, hata yani ulikuwa hujui ni nini mzazi kwa hivyo ulikuwa unakaa naye kama simba kila dakika. Maana ile time anaweza akuamulie tu ambie ni aje unaniangalia hapo. Ama wewe walikuwa namna gani? Wazazi walimu walikuwa, mwalimu angeingia kwa boma yenu, mlikuwa mnatetemeka. Saa hii ndio unakuta hata watu hawaogopi. Hey. So jamaa anangojea nirudi tukalime mashambani. Mwambie utangoja sana, utasubiri sana, baraka. So mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. I don't care umekutana na wangapi. And then verse 13 nasema ukonyesha kwa macho. Kuna watu wanaweza wakafinyiana macho tu signal na wewe ndio wanafunga. Dada moja alienda mahali wakikula, jamaa anafanya hivi. Kumbe anasema hiyo haitateremka. Fika hapa inakwama kwa mtu. Yaani una roho ukikula unanyongwa hivyo kitu inafura. Ukienda kwa daktari anakuambia kansa hii. Aha. Ukonyesha kwa macho, unena kwa miguu, huashiria watu kwa vidole vyake. Wanaongea na vidole, anakupea kifua huku anakufanyia hivi. Wanaongea. Kuna mtu atafanya hivi, na akifanya hivyo ni kusema hiyo area nimefunga, mtu atakayeingia ni mateka yangu. Today kama wanakungojea urudi mashambani ukiwa kwa jeneza, hautarudi. Anesu lazia kulikuwa kumenuka, korona ilikuwa imenuka, basi vile tuliomba hakuna mtu tulipoteza. Kweli si kweli? Na hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu anasikianga kile unaongea na kile unaamini. Hata hii mwaka kufika hapo tumefika, si nguvu yetu, ni Mungu. Si kama tunaelewana? Na last year, two years huko nyuma ilikuwa hata pesa unapewa pesa unasikia ni kama umepewa kifo, but Mungu alitusaidia. Sio pesa, ni Mungu. Tunaelewana? So kama kunaye alisema ni kweli umeingia tao, lakini utarudi ukiwa kwa jeneza. Mimi nasema utarudi ukiwa umekalia kiti na kitu ina nguvu. Fanya hivi. Akuone asuke. Si kama tunaelewana? Kama walingojea mtoto yako ndio ameenda campus arudi akivuta bangi, atarudi akiwa ameng'ara kama huyu brother. Smart, kuja. Huyu brother. Unaonaje hiyo mtu amejichunga? Hata wazimu akikutana naye atamuita mheshimiwa.